Rahim. Nasema hivi,
Ongeza sauti. Eti vipi?
wao waendelee kusikitika, lakini sisi kila mtu ashinde mechi zake. Mwenye malalamiko aende dawati. Matokeo tushayapata pointi 3 na sisi lengo letu kubwa pointi 3. Wanaosema faulo sijui nini na nini, refa ndo mwamuzi wa mwisho.
Wanasema kwamba pengine haikupaswa kuwa mkwaju wa penati. Unalizungumziaje hili?
Nani anasema? Washabiki wa Yanga wanasema kina nane, kwa sababu mimi si mechi tulikuwa tunacheza na mtu mwingine. Wanaolalamika ni akina nani? Refa ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Ameweka mpira tuta, watu tumepata pointi 3.
Dakika za jioni kabisa, dakika 6 za nyongeza ndo mnapata bao 1-0. Ule mpaka hapo ulikuwa unajisikiaje? Dakika 90 ulikuwa unajisikiaje?
Mimi nilikuwa najua tu kwamba muda wote ule mpira tutaisha kwa Simba kushinda na tutapata goli, lazima tupate goli kwa sababu tunapambana.
La penalty.
Yaani kivyo vyote, ubaya ubwela, yani lazima ufungwe. Umeelewa?
Shimesikia lazima ufungwe.
Mnaendelea sasa kupata matokeo, mnaendelea kuimarisha ufalme wenu kwenye msimamo wa ligi. Hili unalizungumziaje?
Mimi nafurahi tunaenda vizuri na kwa ligi hii sasa jinsi inavyoenda, jinsi ilivyo ngumu, kila mtu ashinde mechi zake. Si mechi yetu kama finali. Yaani mpaka filimbi ya mwisho ndio ujue kwamba Simba wamemfunga au wamepata sare. Ubaya ubwela, yani mpaka filimbi ya mwisho. Sio pointi, sio dakika 6 zile. Wanalalamika tena dakika 6.
Inaonekana msimu huu umepania kweli kweli.
Sio nimepania.
Mnataka ufalme wenu tena urudi.
Yaani mimi nachotaka safari nichukue point, nichukue ubingwa.
Ubingwa.
Nimvue Yanga ubingwa. Haiwezekani hao anachukua ubingwa kila.
Kumbuka mnawazidi pointi 1.
Mpaka saizi tuna kweli pointi 1. Tunaenda hivyo hivyo, kila mtu ashinde mechi zake.
Hapo kama akifanikiwa kushinda mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji, basi mtakuwa mnamzidi pointi 1. Kuna kumbuka Young Africans ana ubora na kiwango kizuri, lakini pia Simba na nyie mna kiwango kizuri na bado ni mapema kabisa, ndo raundi ya kwanza ndo inaisha. Unasema kwamba mnataka ubingwa.
Ndio maana nimekuambia hivi, kila mtu ashinde mechi zake. Ligi ni ngumu sana. Ndio maana umeona leo Simba limeongeza dakika 6, lakini watu walikuwa wanajua kama ile game inaisha kwa sare. Lakini Simba, yani Simba muogope mpaka dakika mwisho, anakubana mpaka na kuche.
Pengine unaweza ukatuambia mmepata nafasi mmeshindwa kuzitumia, takriban dakika 90 mnashindwa kuzitumia nafasi ambazo mlikuwa mnazipata. Pengine makosa yalikuwa wapi mpaka mnashindwa kuzitumia nafasi?
Yaani ukishindwa kuzitumia nafasi ndio madhara yake haya, unatafuta mpaka dakika ya mwisho kabisa goli. Umeelewa? Kwa sababu mpira kwenye ukikosa zile nafasi unaweza kupata kwa faulo, unaweza kupata kwa kona, unaweza kupata ndo kama vile wamefanya makosa, watu wameweka kati, watu wameamua mchezo.
Penalty sasa
Ubora wa Jean Charles Ahoua hadi siku zinavyozidi kwenda anazidi kujiimarisha kwenye mmoja wa wafungaji bora.
Ah, we yani za kutengwa nipige
Unalizungumziaje hili?
Yaani mimi nachoweza kuzungumza kwamba yule dogo sasa hivi yuko vizuri na ana shida na kiatu cha dhahabu.
tafu. Nipige tafu. Nipige tafu.
Aha. Na ataendelea kufunga sio huku tu kwenye ligi kuu mpaka klabu bingwa. Mimi na imani kubwa wazo. Ataendelea kufanya vizuri.
Klabu bingwa sema shirikisho wewe. Klabu bingwa upo wewe.
Tuongee sasa na shabiki wa Young Africans.
Klabu bingwa.
Ongea naye huyo jamaa.
Shabiki wa Young Africans.
Naam.
Sasa tuachane na game ya leo.
Ya.
Tuzungumzie na game ya hapo kesho dhidi ya Dodoma Jiji.
Kesho na Dodoma.
Mchezo huu unauzungumziaje kuelekea mchezo wa
Kilalamika mwende dawati.
Mimi namshukuru Mungu.
kesho?
Najua kesho ushindi uko upande wetu. Ninachoomba wachezaji wote kesho waamke salama, wote wawe fiti, najua ushindi utakuwa kwetu.
Sio mke salama, sema sindano.
Pengine ungemshauri nini au unaomba vipi kukosekana pengine kwa Clatous Chota Chama unaweza kuona kwamba ni changamoto kuelekea mchezo unaokuja, lakini pia Max Mpia Nzengeli bila kumsahau Kennedy Musonda.
Aha. Yaani gemu ya aliyokosa nani Chama na vile vile Max Nzengeli. Mbona hata mechi iliyopita alikosa wote wawili. Kwa hiyo Yanga kidogo kikosi chake kiko kipana, namshukuru nani Said Lozomoki yuko vizuri, anafufua wachezaji ambao walikuwa wamepotea kwa muda mrefu. Kama sasa hivi tunamuona Bwana Shomari amerudi, nani dogo nani amerudi. Kwa hiyo ni Yanga sasa hivi kidogo kocha ameanza kufufua wale wachezaji ambao walikuwa wamepotea kwa muda mrefu. Lakini kwa sasa hivi kwa Yanga kwa sababu Chama hayupo, Nzengeli hayupo, haina shida. Kwa mechi ile ya kesho tutacheza vizuri kwa sababu mfumo vijana anaanza kuingia taratibu kwenye mfumo wa kocha wetu mpya.
Tunaanza sasa kuiona gusa achia twende kwao.
Twende kwao. Na ndio sasa hivi hiyo gusa achia twende kwao. Sasa hivi inakuja taratibu kwa wachezaji. Nadhani ikikolea kuna watu watapotea uwanjani.
Kivipi?
Yaani nakwambia ikikolea watu watakimbia uwanjani. Unaifahamu Bayern Munich?
Naipata vizuri.
Unaipata?
Naipata.
Waulize nani hawa PSG.
Walipigwa ngapi na Bayern Munich?
Walipigwa nadhani kama 2 au 1.
2 au 1.
Yes.
Waulize Barcelona, walipigwa ngapi na Bayern Munich?
Barcelona alipiga Bayern mabao 4.
8 walipigwa wale. 7
Barcelona ndo alimpiga.
Kwenye finali unakumbuka?
Asikumbuka.
Ukumbuka? Sasa nakukumbusha mimi. Alipigwa nani Barcelona? Sasa kadi ya 7 au 8 alipigwa na Bayern. Umeelewa? Ndio maana nakwambia pira la Kijerumani. Gusa achia twende kwao. Nakwambia mwaka huu wachezaji wakiingia moja kwa moja kwenye kopi yule mwalimu, watu watapoteana.
Sasa ni kama mnaanza sasa kumwamini kocha Said Ramovic kutokana na mfumo wake ambao ameuleta na gusa achia twende kwao, inaonekana.
Ni kweli sasa hivi kocha ameanza kuingiza mfumo wake na wachezaji wanaanza kumuelewa. Mwanzo kwa kweli alikuwa anajaribu kupeleka na vitu vyake, wachezaji wengi walikuwa wanashindwa. Kwanza alikuwa hawana fitness, ndio maana kocha alikuwa analalamika. Fitness hawana wachezaji. Akasema ikipatikana fitness nadhani nitapata timu nzuri ambayo itakuja kwenye mfumo wangu. Nadhani sasa hivi ndo naanza kuwaleta sasa kwenye fitness, ndio maana hata kocha yule nani wa fitness aliletwa mwingine mpya, yule wa kwanza tulishamtoa. Umeelewa? Ndio maana sasa hivi wameanza kurudi wachezaji. So unaona hata nani sasa hivi nani Pacome naye yuko fiti. Unamwona mwenyewe nani Aziz Ki, umeona alivyokuwa sasa fiti sasa hivi.
Stefan Aziz Ki.
Sasa hivi amtoe kwenye reli anguki. Umeona? Kwa hiyo ameanza kurudi taratibu kwenye momentum. Mimi najua kabisa hizi game za hapa sasa hivi hizi ambazo mbili zimebaki hizi ambazo tunacheza nyingine kesho na nyingine tunaimalizia. Mimi najua kabisa tukipiga hizi game hizi wachezaji watarudi vizuri na kimataifa najua tutakuwa tumerudi vizuri, na akija hapa Mazembe tuko naye.
Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme. Unamzungumziaje? Mechi mbili magoli 4.
Yule ana upako. Tena upako hatari. Hata kama anaenda kuombewa sijui na huyu nani wa Simba sijui yule, lakini Ateba, upako wa Dube ndio umekolea, kwa sababu Dube ni kweli yule alikuwa mpigwa vyuma.
Ateba. Kwa sababu sio jambo la kawaida, mechi mbili amehusika kwenye magoli matatu.
Matatu. Mechi mbili amehusika magoli matano.
Matano. Yes.
Umeona?
Magoli 4 amefunga, lakini pia na ametoa assist moja.
Assist moja. Sawa sawa.
Yes.
Ndio nakwambia hivi, upako kwa Dube upo, yani umekolea, na yeye amekubali ule upako na anakiri, ndio maana naye amemrudia Mungu, ndio mpaka sasa hivi na kesho ana goli pale.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo hapo kesho dhidi ya Dodoma Jiji?
Kesho ni kutembea tu vifua mbele. Kesho ni kutembea tu vifua mbele. Mungu ni mwema, tuamshe tu salama kesho. Mimi najua ushindi uko kwetu. Sina lingine. Ushindi uko kwetu.